Ikiwa tayari rasmi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekwisha kuthibitisha kuweza kucheza na kikosi cha TP Mazembe au na klabu ya TP Mazembe, ambapo tayari watakuwa ni miongoni mwa wachezaji hao. Lakini kikosi cha wachezaji 23 wa TP Mazembe ambacho kitatua nchini Jumamosi kuja kuwakabili mabingwa wa Tanzania na timu inayowakilisha nchi vizuri kimataifa Simba Sport Club katika kilele cha wiki ya Simba Day 2021. Wachezaji wote 23 wanatarajiwa kutua siku ya Jumamosi katika uwanja wa Mkapa, lakini pia kuweza kutazamia kuhusiana na kuelekea mchezo huu. Lakini miongoni mwa wachezaji hao 23 kuna Monkoro Ibrahim, Saidi Ngusia, Ochayo Joseph, Atibu Rajabu, Ismana Mpeko, Masengo Yumba, Tandi Mwape, Luzolo Sita, Mundeko Zatu, Koume Kofi, Zemanga Soz, Kalaba Rinford, Mayombo Etienne, Sudi Bibonge, Mika Mika, Bosu Zali, Kizumbi Phillips, Ngimbi Vumbi, Bileko Mbaki, Baleko Thomas, Bea Tumeteka, Tabwe Kakolony, lakini pia wa 23 akiwa ni Zola Kiaku ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kutimba ili kuweza kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kucheza mchezo huo katika maadhimisho ya siku ya Simba Day. Lakini kikubwa zaidi hapa nachotaka kukufahamisha mara baada ya kukujuza kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kuja katika klabu hiyo na kuweza kufanya hivyo, lakini klabu ya TP Mazembe imeahirishiwa mechi zao za ligi kuu kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa Simba Day dhidi ya klabu ya Simba Sport Club utakaochezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Hii ni mara baada ya kuwepo na mazungumzo kwa muda mrefu baina ya vilabu hivyo. Awali tuliweza kupata taarifa kwamba kuna uwezekano wasiweze kuja katika mchezo huo, lakini pia mara baada ya mazungumzo kwa muda mrefu na TP Mazembe kuweza kuzungumza na klabu hiyo, pameweza kutokea shauri la kwamba michezo yao ambao walitarajiwa kucheza basi kuweza kuahirishwa kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huo wa kirafiki na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya TP Mazembe wameahirishiwa mechi zao za ligi kuu mpaka Septemba 26. Hii ni kutokana na safari ya kuja nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Simba Sport Club utakaochezwa siku ya Jumapili Septemba 19 kwenye siku ya Simba Day, ambapo TP Mazembe wanatarajiwa kuwasili Tanzania tarehe 18 ambapo itakuwa ni Jumamosi, ili waweze kujiandaa na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili. Ikiwa miongoni mwa wachezaji ambao nimekwisha kukutajia wachezaji 23, lakini pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuna wachezaji ambao wataweza kushiriki, ikiwa miongoni mwao ni pamoja na Peter Banda ambaye ni miongoni mwa mchezaji ambao tunaweza kumpata ndani ya klabu hiyo na akishiriki michuano hiyo katika kuhakikisha Simba Day inakwenda vizuri, lakini Pape Ousmane Sakho, lakini pia nahodha mkuu John Raphael Bocco akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kutazamiwa katika mchezo huo wa kirafiki ambapo ni siku ya Simba Day kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuonesha kile ambacho anapaswa kukionesha, ikiwa miongoni mwa timu ambayo anakwenda kucheza nayo au timu ambayo anakwenda kukabiliana nayo ni TP Mazembe, miongoni mwa timu kubwa na timu ambazo zinafanya vizuri na ni miongoni mwa timu bora na zikiwa zinaendelea kung'ara zaidi, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutazamia kwa ajili ya kufanya mchezo huo wa kirafiki, ambapo wataweza kuonesha kile ambacho wakiwa wanafundishwa na Didier Gomes da Rosa kutokea Morocco mpaka kutua Arusha, ambapo wanatarajia kuanza safari rasmi kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ambapo inatarajiwa kuanza ikiwa mara baada ya mchezo wa kirafiki basi wanatarajiwa kukutana na klabu ya Young Africa kwa ajili ya ngao ya jamii. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na TP Mazembe kuahirishiwa michezo yao kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo itapigwa Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ndio kitaeleweka ni kipi au ni kipi hasa ambacho Didier Gomes ameweza kuwafundisha wachezaji hao mara baada ya kutokuona michezo kwa muda mrefu au kutokuona Simba Sport Club wakilisakata kabumbu katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kumalizika kwa ligi. Lakini pia wamekuwa na michezo ya kirafiki ambayo wanaendelea kujijengea uwezo, na hapa ndipo tutashuhudia kwamba kile ambacho Didier Gomes da Rosa ambacho alikuwa akiwafundisha je ni sahihi katika siku ya Simba Day. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.